Kipa Klaus Kindoki ameibuka shujaa baada ya kupangua penalti mbili za Alliance FC na kuipeleka Yanga hadi nusu fainali ya kombe la shirikisho. Katika mchezo uliofanyika leo Jumamosi kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Yanga imeibuka na ushindi wa penalti 4-3 baada ya sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 90. Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao kupitia kwa Heritier Makambo dakika ya 38 kwa shuti kali na mpira huo kugonga mwamba na kutinga wavuni, akimalizia pasi safi kutoka kwa Pius Buswita. Bao hilo lilionekana kama la maajabu, kwani mpira huo baada ya kuingia wavuni ulichana nyavu na kutoka nje. Baada ya kuingia kwa bao hilo, Makambo alishangilia kwa kucheza sebene kuanzia nje mpaka katikati ya uwanja akionekana mwenye furaha. Alliance ambao dakika 30 za kipindi cha kwanza walicheza vizuri na kuwabana vilivyo Yanga, walijikuta wakipoteana dakika 15 za mwisho za kipindi hicho baada ya watoto wa Jangwani kuamka na kucheza soka safi. Katika penalti hizo Yanga walifunga kupitia kwa Paul Godfrey, Thabani Kamusoko, Haruna Moshi Boban, Deus Kaseke, huku Kelvin Yondani na Mrisho Ngassa wakikosa. Kwa ushindi huo Yanga inakwenda kukutana na Lipuli FC kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.